Let us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Our dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba wetu uliye mbinguni,
we come to you this morning with thanks and with praise.
twaja kwako asubuhi hili na shukurani na sifa.
We come to you as a congregation that depends on you,
Twaja kwako kama kusanyiko linalokutegemea,
as a congregation that looks up to you for help and support,
kusanyiko ambalo linakutegemea kwa msaada na usaidizi,
and as a congregation that wants to be strengthened in love.
na kama kusanyiko ambalo linataka kutiwa nguvu katika upendo.
We come to bow down to you and to worship you
Twaja na kunyenyekea mbele zako na kukuabudu,
because you are the Almighty God
kwa sababu wewe ndio Mungu aliye mkuu,
who sees all things and who knows all things,
anayeona vitu vyote na anayejua vitu vyote,
and you has all power.
na una uwezo wote.
We thank you that you have loved us
Tunakushukuru kwamba umetupenda
and you have chosen us to be your children
na kwamba umetuchagua kuwa wana wako,
with a hope for a future with you.
tukiwa na tumaini la maisha ya baadaye pamoja nawe.
Thank you for the provision you've been giving to us during the week
Tunakushukuru kwa vyote ambavyo umetupatia katika wiki imepita
and the protection you gave to us
na ulinzi ambao umetupatia,
so that you have allowed us today to meet.
kwamba umetukubalia tuweze kukutanika leo.
And while we went through the week, Heavenly Father,
Na wakati tulipopitia katika wiki hiyo, Baba wetu wa mbinguni,
we were exposed to many things.
tuliweza kupatana na mambo mengi.
There was danger on the way,
Kulikuwa na hatari njiani,
but there was also the possibility of losing our faith.
na pia kulikuwa na uwezo wa kupoteza imani yetu,
But you have preserved us.
lakini umetutunza.
Therefore, we are thankful and we praise your name.
Hivyo tunakushukuru na tunalitukuza jina lako.
And while we went through the week, Heavenly Father,
Na wakati tulipopitia katika wiki hiyo, Baba wetu wa mbinguni,
there are some who also became discouraged on the way.
kuna wengine ambao walikatishwa tamaa njiani.
We pray that you will strengthen them in this divine service.
Tunaomba kwamba ukaweze kuwatia nguvu katika ibada hili takatifu.
There are some who have lost a loved one.
Kuna wengine ambao wamepoteza wapenzi wao.
There are some who have experienced persecution in one way or another.
Kuna wengine ambao wamesalitiwa kwa njia moja au nyingine.
We bring them to you. They are our brothers and sisters.
Wote tunawaleta kwako kwa sababu ni ndugu zetu na dada zetu.
Please attend to their situation according to your will.
Tafadhali washughulikie katika hali zao kulingana na mapenzi yako.
And now we invite you in this transmission
Na sasa tunakukaribisha katika matangazo haya
that you bless Heavenly Father
ili Baba wetu wa mbinguni ukaweze kubariki,
so that everything goes well.
ili kila kitu kikaweze kwenda vizuri.
Allow that we can be strengthened through this means of transmission.
Kubalia kwamba tukaweze kutiwa nguvu kupitia ibada hii ya matangazo.
And we remain faithful to you.
Tunabakia kuwa waaminifu kwako.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni mlioalikwa,
I want to welcome you to this morning's divine service,
ningetaka kuwakaribisha kwenye ibada hili ya asubuhi
and I assure you that you will be blessed.
na ninawahakikishia kwamba mtabarikiwa.
The Bible verse this morning comes out of the Gospel according to John chapter 3.
Somo la Biblia asubuhi la leo linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3.
We read verse 28 and 29.
Tutasoma haya 28 na 29.
It says,
Inasema,
"You yourselves bear me witness that I said, I am not the Christ, but I have been sent before him. He who has the bride is the bridegroom, but the friend of the bridegroom who stands and bears and hears him rejoices greatly because of the bridegroom's voice. Therefore, this joy of mine is fulfilled."
nyinyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, afurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia.
Please be seated and we can hear the choir.
Tafadhali mnaweza kukaa na tusikie kwaya.
Thank you.
Asante.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni mlioalikwa,
once again, I'm happy to come to you
mara nyingine nina furaha kuja mbele zenu
and we can have this fellowship that is by means of electronics.
na tunaweza kuwa na ushirika huu ambao ni kupitia njia ya kielektroniki.
God has blessed everything.
Mungu amebariki kila kitu,
And I want to assure you
na ningetaka kuhakikishia
that God loves you.
kwamba Mungu anawapenda.
Things may not appear very good where you are,
Mambo pengine hayako vizuri pale huko,
but God loves you and He is with you.
lakini Mungu anakupenda na yuko pamoja nawe.
Let's go straight to a Bible verse.
Twende moja kwa moja kwenye somo letu la Biblia.
We want to see what God wants to speak to us
Tunataka kuona kile ambacho Mungu anataka kutuambia
through this verse.
kupitia somo hili.
The verse we have read is a conversation between John the Baptist
Aya ambayo tumesoma ilikuwa mazungumzo kati ya Yohana Mbatizaji
and some of his disciples.
na baadhi ya wanafunzi wake.
And it says at the end of verse 29,
Na pale mwisho wa haya 29
we see John there saying
tunamuona Yohana pale akisema
that his joy is fulfilled.
kwamba furaha yake imetimia.
Why is John's joy fulfilled?
Ni kwa nini furaha ya Yohana imetimia?
Now, to understand that, we have to start reading a little bit earlier.
Lakini hili kuelewa hilo lazima tusome hapo juu.
We start from verse 22.
Tukianza kuanza kutoka kwenye aya ya 22.
The Bible says here
Biblia inasema hapa,
that Jesus and his disciples had come to Judea and had started baptizing.
inasema kwamba Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekuja Yudea na walikuwa wameanza kubatiza.
So Jesus was baptizing.
Hivyo Yesu alikuwa anabatiza.
But if we do a fast forward and go to the next chapter,
Lakini tukisonga mbele na twende sura inayofuata,
that's chapter 4 at the beginning,
sura ya 4 pale mwanzo,
there we see it says that it was actually the disciples of Jesus who were baptizing.
hapo inasema kwamba hakika ni wanafunzi wa Yesu walikuwa wanabatiza
And they were having much success.
na walikuwa na ufanisi mkubwa.
Their numbers were increasing. The numbers of people who were coming to Jesus for baptism was increasing.
Idadi ya watu ambao walikuwa wanakuja kwa Yesu kwa ajili ya ubatizo ilikuwa inaongezeka,
He was becoming more prominent than John.
na hivyo alikuwa anajulikana zaidi kuliko Yohana.
And so when the disciples of John noticed that they were being overtaken,
Kwa hivyo wakati wanafunzi wa Yohana walipoona ya kwamba wanashindwa,
they ran to John
walikimbia na kwenda kwa Yohana
and reported to him
na wakaweza kumpatia taarifa
that that man who was on the other side of the Jordan,
kwamba yule mtu aliyekuwa ng'ambo ya pili ya Yordani,
the one whom you introduced,
yule uliyemtambulisha,
is also baptizing.
yeye pia anabatiza
And all the people are going to him.
na watu wote wanaenda kwake.
I think they expected that John would jump up
Nafikiria walitarajia kwamba Yohana angeruka
and would say, "Where is he?
na kusema, yuko wapi?
I'm the prophet here."
Mimi ndiye nabii hapa.
But his reaction was totally different.
Lakini alikuwa tofauti.
He was calm
Yeye alikuwa mtulivu
and he gave them an answer.
na akawapatia jibu.
It says in verse 27,
Inasema katika mstari wa 27 kwamba Yohana alisema
that John said, a man can receive nothing unless it has been given to him from heaven.
kwamba mtu hawezi kupokea chochote kama akijatoka mbinguni.
So what John was telling them is that Jesus' numbers are increasing. That's okay.
Hivyo kile ambacho Yohana alichokuwa anawaambia ni kwamba idadi wa wafuasi wa Yesu ilikuwa inaongezeka, kwa hivyo ilikuwa sawa,
But those people who are going to Jesus are not just deciding on their own to go to Jesus,
na kwamba wale watu wanaomwendea Yesu hawaamui wao wenyewe kwamba waende kwa Yesu,
but they are being drawn by God to Jesus.
lakini wanafutwa na Mungu na kuletwa kwa Yesu.
So John is fully aware of what is happening here.
Kwa hivyo Yohana anaelewa kabisa kinachofanyika hapa
And he tells them it's okay.
na anawaambia ni sawa.
He is very happy
Ana furaha
that Jesus' numbers are increasing
kwamba idadi ya wafuasi wa Yesu inaongezeka
while his numbers are decreasing.
pale idadi yake inapopungua.
And then he says to these people,
Na hivyo anawaambia watu hawa
you yourself, he tells the disciples,
kwamba nyinyi wenyewe, anawaambia wanafunzi,
you are witnesses
nyinyi ni mashahidi
that I told you, I said, I'm not the Christ, he is the one.
kwamba niliwaambia, nilisema mwenyewe kwamba mimi siye Kristo, yeye ndiye Kristo.
I told you that, and you are witnesses
Niliwaambia hilo na ninyi mlishuhudia
that I'm just the one who comes before the Christ.
kwamba mimi ni yule anayekuja mbele ya Kristo.
So he reminds them of something that he said.
Hivyo anawakumbusha kitu ambacho alikuwa amekisema tayari.
Actually, it was John who made the announcement.
Hakika ni Yohana mwenyewe ndiye aliyetangaza.
It says that here in the Bible that he said, there's coming one who is mightier than me,
Inasema hapa kwamba kuna kuja mwingine ambaye ni mkuu kuniliko,
whom I'm not worthy to untie his sandals.
yule ambaye siwezi hata kufungua viatu vyake.
He said that.
Alisema hilo.
And when Jesus came to be baptized,
Na wakati Yesu alikuja kubatizwa,
this is how John introduced him.
hivyo ndivyo Yohana alivyomtambulisha.
He said, behold,
Alisema kwamba mbele yangu, angalieni
look, the Lamb of God
mwana-kondoo wa Mungu
who takes away the sin of the world.
anayeondoa dhambi za ulimwengu.
That's how John introduced Jesus when he came for baptism.
Hivyo ndivyo Yohana alivyomtambulisha Yesu alipokuja kubatizwa.
He used the image of the lamb,
Alitumia mfano wa mwanakondoo
because those people were aware of this image in the Old Covenant.
kwa sababu hao watu walikuwa wanaelewa mifano kama hiyo katika Agano la Kale.
The lamb was used as a sacrifice for sin.
Mwanakondoo alikuwa anatumika kama dhabihu ya dhambi.
So by referring to Jesus with this image of the lamb, he was talking about the future sacrificial death of Jesus Christ.
Hivyo kumwonyesha Yesu kama mwanakondoo, alikuwa anazungumzia dhabihu ya baadaye ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi za mwanadamu.
So John was fully aware
Hivyo Yohana alikuwa anajua
of the mission of Jesus.
kazi ya Yesu,
And he was also fully aware of his own mission.
na hivyo pia alikuwa anatambua kazi yake.
He knew his limits,
Alikuwa anajua kiwango chake
that he will work up to some time,
kwamba atafanya kazi mpaka muda fulani,
and then Jesus will take over.
na kutoka hapo Yesu ataendelea.
So when he heard this information that Jesus is on the other side,
Hivyo alipopata habari hizi kwamba Yesu yuko ng'ambo ya pili
he is baptizing and is gaining more prominence than him,
na kwamba anabatiza na watu wanamjua zaidi,
he was filled with joy. He says here, my joy is fulfilled.
alijazwa na furaha. Anasema hapa, furaha yangu imetimia,
Because what he had predicted had now come true.
kwa sababu kile alichokitarajia sasa kimekamilika.
And he said, now I must decrease and he must increase.
Na hivyo akasema, sasa mimi lazima nipungue na yeye azidi.
For him, it was joy that the numbers of Jesus will be increasing while his numbers are decreasing.
Kwake ilikuwa furaha kwamba idadi ya wafuasi wa Yesu ilikuwa inaongezeka na ili hali wafuasi wake wanapungua.
He had fulfilled his mission as a forerunner for Jesus Christ.
Alikuwa ametimiza kazi yake kama mtangulizi wa Yesu Kristo.
And then in this conversation, he goes on now to describe Jesus using some new images.
Na katika mazungumzo haya anaendelea kumwelezea Yesu akitumia mifano mpya,
He refers to him as the bridegroom.
na anamsema kama bwana harusi.
He says Jesus is the bridegroom.
Anasema kwamba Yesu ni bwana harusi,
And then says the bridegroom is the one who is having the bride.
na anasema kwamba bwana harusi ndiye yeye ndiye yuko na bibi harusi,
And him, he's just a friend of the bridegroom.
na yeye ni rafiki tu wa bwana harusi,
And he's very happy. He's hearing the voice of the bridegroom.
na ana furaha sana kwa sababu anasikia sauti ya bwana harusi.
He's happy that there's progress being made in the plan of God.
Ana furaha kwamba kuna maendeleo ambayo yanafanyika katika mpango wa Mungu.
Things are going according to plan as God had told him earlier.
Mambo yanaenda kulingana na mpango wa Mungu kama vile Mungu alivyokuwa amemwambia hapo awali.
The image of the bridegroom
Mfano wa bwana harusi
in the Old Covenant
katika Agano la Kale
was used to stand for God.
ulitumika kusimamia Mungu,
And the image of the bride
na mfano wa bibi harusi
was used to stand for the city of God.
ulisimamia mji wa Mungu.
So by referring to Jesus as the bridegroom,
Hivyo kumtambulisha Yesu kama bwana harusi,
John was implying that
Yohana alikuwa anamaanisha
in Jesus, God has come to mankind.
kwamba ndani ya Yesu Mungu amekuja kwa wanadamu,
And those who accept Jesus,
na wale watakaomkubali Yesu
they'll have a relationship with God similar to that of a bride and a bridegroom.
watakuwa na uhusiano na Mungu unaofanana na ule wa bwana harusi na bibi harusi.
Now this image, we also find it in Revelations.
Mfano huu pia tunaupata katika kitabu cha Ufunuo.
This image of the bridegroom is there in Revelations chapter 19, verse 7,
Mfano wa bwana harusi unapatikana katika Ufunuo 19 mstari wa 7.
where it says, "Let us be glad and rejoice
Pale inasema kwamba na tufurahini
and give him glory,
na tumtukuze,
for the marriage of the Lamb has come,
kwa sababu harusi ya mwanakondoo imefika
and his wife has made herself ready."
na bibi harusi amejifanya kuwa tayari.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
John was filled with joy
Yohana alijazwa na furaha
when he received the information that his friend was now beginning to overtake him.
alipopokea habari kwamba rafiki yake sasa ameanza kumzidi.
He knew that his mission as a forerunner is now fulfilled.
Akajua kwamba kazi yake kama mtangulizi imetimia.
And we too can also rejoice
Nasi pia tunaweza kufurahi
for Jesus Christ, just like John.
kwa ajili ya Yesu Kristo kama tu Yohana.
We can be happy today already.
Tunaweza kufurahi leo tayari.
We rejoice because the sacrificial death of Jesus Christ
Tunafurahi kwa sababu kifo cha kidhabihu cha Yesu Kristo
has reconciled us with God.
kimetupatanisha na Mungu.
Today we can come to God and talk to him
Leo tunaweza kuja mbele za Mungu na kuongea naye bila uoga.
without fear. We know he accepts us.
Tunajua kwamba anatukubali.
We are his children
Sisi ni watoto wake
and we have a future with him.
na tuna maisha ya baadaye pamoja naye.
We can rejoice because of that.
Tunaweza kufurahi kwa sababu ya hilo.
We can also rejoice because the resurrection
Tunaweza pia kufurahi kwa ajili ya ufufuo.
of Jesus,
Ufufuo wa Yesu
it gives us hope for our own resurrection.
unatupatia tumaini kwa ajili ya ufufuo wetu sisi wenyewe.
Every time we come to celebrate Holy Communion,
Kila wakati tunapokuja kusherehekea ushirika mtakatifu,
we remember the words of Jesus.
Tunakumbuka maneno ya Yesu
when he said, "Whoever eats my flesh
aliposema kwamba yoyote alaye mwili wangu
and drinks my blood
na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, na nitamfufua siku ya mwisho.
has eternal life, and I will raise him up at the last day." We always remember that when we come to Holy Communion.
Kila wakati tunakumbuka hilo tunapokuja kwa ushirika mtakatifu,
And that gives us joy
na hiyo inatujaza na furaha
and strengthens our hope in our own resurrection.
na inatutia nguvu katika tumaini letu kwa ajili ya ufufuo wetu.
We also rejoice because when we come to the divine service,
Tunafurahi pia kwa sababu tunapokuja kwenye ibada takatifu
we can hear the voice of our bridegroom.
tunaweza kusikia sauti ya bwana harusi wetu
It comes through the sermon.
inapitia kwenye mahubiri.
We can hear Jesus speaking to us
Tunaweza kumsikia Yesu akizungumza nasi
and giving us comfort in times of difficulty.
na akitufariji wakati mgumu.
We can hear him giving us strength
Tunaweza kumsikia akitupatia nguvu
when our strength is almost failing.
wakati nguvu zetu zinatuishia.
We rejoice because of that. We hear this every Sunday
Tunafurahi kwa ajili ya hilo kwa sababu tunasikia haya kila Jumapili
when he comes to us and speaks to us.
anapokuja kwetu na kunena nasi.
Then we also rejoice
Pia tunafurahi
because we are being prepared.
kwa sababu
We are being prepared for the coming of Jesus.
tunaandaliwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
We are being prepared for the marriage supper that will take place in heaven.
Tunaandaliwa kwa ajili ya sherehe za harusi ambazo zitafanyika mbinguni.
We shall be there because the apostles are working on us,
Tutakuwa pale kwa sababu mitume wanatufanyia kazi,
preparing us for that marriage supper.
wakituandaa kwa ajili ya hizo sherehe za harusi.
When Jesus will come,
Wakati Yesu atakapokuja,
the Bible says he will take with him
Biblia inasema atawachukua
those who died in Christ, as those who are faithful until death.
wale waliokufa katika Kristo na wale ambao watakuwa waaminifu mpaka mwisho watafufuliwa,
They'll be resurrected. And those who are alive
na wale ambao watakuwa hai
and are hoping
na wanatumainia
for the return of Jesus and preparing for that return,
kwa kurudi kwa Yesu na wanajiandaa kwa ajili yake,
they will also be taken.
pia wao watachukuliwa.
And together this bridal congregation will go for the marriage supper in heaven.
Na kwa pamoja kusanyiko hili la biharusi litaenda kwenye sherehe za harusi za mwanakondoo mbinguni.
At that time,
Na wakati huo
they will say like John,
watasema kama Yohana,
our joy is fulfilled.
furaha yetu imetimia.
That which we hoped for has now come to be.
Kile tulichokitumainia sasa kimetimia.
Our joy is perfected because we are now with Jesus.
Furaha yetu imekamilika kwa sababu sasa tuna Yesu.
Brothers and sisters, we look forward to that.
Kaka na dada, tunatazamia hilo.
Let us always prepare for the coming of Jesus.
Kila wakati tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa Yesu.
It will be a day of great joy when we all united with our beloved who died in Christ
Itakuwa siku ya furaha kuu tutakapounganika sisi wote na wapenzi wetu ambao walitutangulia
and together with our bridegroom in heaven.
pamoja na bwana harusi wetu mbinguni.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
we now want to prepare ourselves for the forgiveness of sins.
sasa tunataka kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
During the week,
Katika wiki ambayo imepita,
we have been exposed to sin,
tumeweza kuingia katika dhambi,
sometimes unknowingly,
wakati mwingine pasipo kujua,
but sometimes knowingly.
lakini wakati mwingine kama tunajua.
When the sin started approaching us,
Wakati dhambi inapoanza kutukaribia,
and then it's possible we said,
pengine inawezekana tulisema,
I think I can explain it.
nafikiria naweza kuielezea.
The Holy Spirit was telling us, you are going into sin.
Roho Mtakatifu alikuwa anatuambia unaingia kwenye dhambi,
But we said, No, it's okay. I think I can explain this.
Lakini pengine tukasema hapana, ni sawa, ninaweza kuelezea hili.
And then we went ahead
Na tukaendelea
and committed a sin.
na tukatenda dhambi.
But immediately after that,
Lakini baadaye
a bad feeling comes in our heart.
hisia mbaya zikaingia katika mioyo yetu.
A feeling of guilt.
Hisia ya kwamba tuna makosa.
Because the Holy Spirit now tells us, you remember I told you,
Kwa sababu sasa Roho Mtakatifu anatuambia, kumbuka nilikuambia,
look at what you've just done now.
tazama kile ambacho umefanya sasa.
You've broken the commandment of God.
Umefunja ahadi, umefunja amri ya Mungu.
The bad feeling comes in.
Na hivyo tunajihisi vibaya.
And this can continue to weigh us down.
Na hii inaweza kuendelea kutusukuma.
And Jesus knew that this is going to happen many times because we are weak humans.
Na Yesu alijua kwamba hii itafanyika kwa sababu sisi anajua tuna udhaifu kama wanadamu.
That's why he gave the power to the apostles
Hiyo ndiyo sababu aliwapa mitume uwezo
to proclaim the forgiveness of sins.
kwa kutangaza msamaha wa dhambi.
When the apostle proclaims the forgiveness of sins,
Wakati mtume ametangaza msamaha wa dhambi,
or a minister commissioned by him,
ama mtume ambaye amepewa mamlaka naye,
then this burden is taken away.
hivyo mzigo huu unaondolewa.
Your sins are forgiven,
Dhambi zako zinasamehewa,
and now you can come in the presence of God with confidence.
na hivyo unaweza kuja mbele za Mungu kwa ujasiri.
You have nothing to weigh you down as you serve God
Hakuna kitu cha kukusukuma chini unapomtumikia Mungu
and as you worship Him.
na unapomwabudu.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Hivyo ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we can join in the hymn of repentance.
tunaweza kuunganika pamoja katika wimbo wa toba.
Let us now stand and pray the prayer which the Lord Jesus taught us.
Sasa naomba tusimame na tuombe ile sala ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha.
We shall pray in Kiswahili.
Tutaomba kwa lugha ya Kiswahili.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings
Nawatangazia habari njema
in the name of our Lord Jesus Christ,
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the Son of the living God.
Mungu mwana wa Mungu aliye hai.
Your sins are forgiven,
Dhambi zenu zimesamehewa
and the peace of the risen one
na amani yaliyefufuka
abide with you.
iwe nanyi nyote.
Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ,
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo
which has opened the way for us
ambayo imetufungulia njia
to come to you.
kuja kwako.
We thank you for the activity of the Holy Spirit,
Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu
who is at work in us,
anayefanya kazi ndani yetu,
teaching us the ways of God
akitufundisha njia za Mungu
and strengthening our hope.
na kutia nguvu tumaini letu.
Thank you for the ministers you've provided
Asante kwa watumishi ambao umetupatia
and the work that they do in the congregations.
na kwa kazi ambao wanafanya katika makusanyiko.
Bless them and bless their families.
Wabariki na uzibariki familia zao.
Bless the brothers and sisters
Bariki akina kaka na dada
who make financial sacrifices
ambao wanatoa dhabihu za kifedha
that they want to help in God's work.
kwamba wanataka kusaidia katika kazi ya Mungu.
Let them experience also help from you
Wakubalie kuhisi msaada wako
and much blessings in their works.
na baraka nyingi katika kazi zao.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen. Let us now stand and close the divine service with a prayer.
Tusimame tufunge ibada takatifu kwa maombi.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
once again we come to you to give you thanks and to praise you.
mara nyingine twaja mbele zako kukushukuru na kukutukuza.
It was wonderful to have this fellowship with you.
Ilikuwa jambo nzuri kuwa na ushirika huu nawe.
It was also wonderful to have the fellowship with the brothers and sisters.
Ilikuwa vizuri kuwa na ushirika na kina kaka na dada.
You made all this possible.
Uliwezesha haya yote kufanyika.
Now as we part, dear Father,
Na sasa tunapoachana, Baba wetu mpendwa,
pray that you keep us united.
tunaomba ukaweze kutuunganisha katika umoja.
Let our souls and spirit be knit together,
Kubalia nafsi zetu na roho zetu kubaki pamoja,
that we do not fall by the wayside.
ili tusiweze kuanguka kando ya njia.
We brought our offerings.
Tumeleta sadaka zetu.
Please accept these offerings
Tafadhali kubali sadaka hizi
and bless your children and your servants.
na ubariki watoto wako na watumishi wako.
We pray for the sick and the suffering,
Tunawaombea wale ambao ni wagonjwa na wanaoteseka,
that they are healed and comforted by you.
kwamba wakaweze kuponywa na kufarijiwa nawe.
We pray for the young people,
Tunaomba kwa ajili ya vijana,
for the challenges that they have in their life,
changamoto wanazopitia katika maisha yao,
that they can come through that stage of life
kwamba waweze kupita hiyo sehemu ya maisha yao
without harming their faith.
bila kuharibu imani yao.
We pray that, dear Father, you'll continue to guide also the leadership
Tunaomba mpendwa Baba ukaweze kuzidi kuongoza uongozi wa nchi,
of the nation, that all decisions that are made,
ili maamuzi yote yatakayofanyika
they serve to The blessing of your people.
Yaweze kuwa ni kwa ajili ya baraka ya watu wako.
Let your spirit move amongst us,
Kubalia Roho wako kutembea katikati yetu,
that when we come out of this lockdown,
kwamba tutakapotoka katika kipindi hiki cha kufungiwa
we shall be stronger and not weaker.
tuweze kuwa na nguvu zaidi, lakini sio kuwa wadhaifu.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
and the love of God
pendo la Mungu
and the communion of the Holy Spirit
na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you all.
uwe nanyi nyote.
Amen.